Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Punde tutakutana naye basi mpiga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Alisha. Sasa tuangalie Mwalimu Hassan, ni yepi labda maeneo ya kutathmini na kupima huo uvumilivu wa mwenzio kwenye ndoa?
Asante sana. Kuna maeneo matatu ambayo haya yanaweza kukusaidia kujua mwenzangu ana uvumilivu au hana uvumilivu, au wewe mwenyewe pia kuweza kujijua kama mimi nina uvumilivu au mimi sina uvumilivu.
Mhm. Uvumilivu.
Eneo la mwanzo ni mawazo, namna gani mwenzako anavyowaza juu yake yeye mwenyewe, anajiwazia vipi? Kwa kama ukigundua kwamba mawazo yake zaidi yanajikita kwamba mimi sina bahati, sipendwi, mimi naona kama ninatamani mimi niondoke dunia hii, watu wana ndoa, mimi niko kwenye ndoana tu hapa. Yaani kila siku mawazo yake yeye yupo katika jahannam. Wakati pengine hicho anachokisema wala si uhalisia.
Sia.
Kwa hiyo mtu huyo ambaye anajiona yeye kila kati ana tabu, kila kati ana shida, na ukiingia ndani manake ugomvi, ukiingia ndani lawama zisizokuwa na mpango, tafsiri yake mtu huyo anakosa uvumilivu. Kwa sababu gani? Utakapoanza mwenyewe kujiwazia mabaya, hakuna utakayemwazia mazuri. Kwa kama wewe mwenyewe umeanza hivyo, na hii inasababishwa na historia yake mtu, makuzi yake, malezi yake, pengine hakuthaminika huko. Kwa hiyo inawezekana katika ndoa jambo dogo akalichukua kwa kiwango kikubwa sana.
Kikubwa.
Manake mtu mimi mwenyewe nafunga mlango vizuri, mtu anaingia humu ndani anaubwaka pa lango hilo tena ndio inakuwa mlango huo ndio unaleta uvumilivu.
Ndangu tu.
Si jambo hilo la kunini. Mtu ushamwambia mtu kaniona nimepika, shapale yeye pale kamaliza kula, kuiondoa sahani tu bwana, hiyo anaona wakati wewe kuondoa, alafu yeye basi.
Eh, kashindwa. Mm.
Au wengine mimi nimeoa tu lakini sina bahati, kwa sababu mtu wenzangu huko wananawishwa na wake zao wakila, mimi mwanamke huko kweli akishindwa kunawisha mimi, rubbish.
Wanakata kucha.
Ni mambo ya kitutu tu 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 tu.
Eh? Ndiyo,
Ni mazuri, yanapalilia mapenzi, lakini kukosekana kwake sio jambo linaloweza kuathiri kwa eneo la mwanzo la mwanzo.
ndiyo, ndo
Lakini mawazo haya kujidhania, lakini eneo la pili anavyowadhania watu wengine, utajua kiwango ni mimi ningekuwa niko mbali ndoa hii, mama yake mama mkwe tu hapa, shemegi tu, sio yani yeye lawama kila mtu.
wengine. Aha.
Kwa hiyo anaanza kujilaumu yeye mwenyewe, anawalaumu. Sasa ukiwa na mawazo aina haya, mawazo yako ya kulaumu laumu tu, mawazo kujiona we si lolote si chochote, automatically utakuwa ni mtu wa misongo katika maisha yako. Na ndio pale utaanza kusema mimi ninazo hali katika maisha na ni sina bahati mie, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio mentality yako ulikoanza kuipeleka. Na ukiwa na tabia hiyo, mawazo katika eneo hilo la mawazo, sasa lawama zote unaweza ukamtupia hata mwenzio. Umenifahamu vizuri? Na hutokubali kuelekezwa, hutokubali kuambiwa, utakuwa mkaidi, utakuwa mjuaji, hatimaye uvumilivu unakushinda.
Ah.
Eneo la mwanzo hilo.
Mhm.
Eneo la pili la kumwangalia mwenzio kama mvumilivu au wewe mwenyewe kujitathmini, matumizi ya maneno, kwa sababu yale ni mawazo tu, na mawazo unaweza ukawaza manake bila kusema mwenyewe tu ukawa inakupitikia.
Mhm. Ndiyo.
Na mbaya sana ukiwa unawaza sana bila kusema, ndio pale watu wanakuja na maamuzi mazito baadaye. Anakaa na madukuduku madukuduku, hatimaye likija kulipuka inakuwa shida, na hawa ndio watu wanaojiua na kufanya mambo mengine. Lakini eneo la pili, verbal expression, unaeleza kwa maneno. Sasa maneno yake tu mtu utajua una uvumilivu. Maana humu ndani mtoka nije mimi nakula dagaa tu dagaa tu. Vizuri, eh? Lakini akitizama hali ya mume, pengine hali ina si kubwa kiasi hicho, ndo hali yake.
Eh, hadi ndiyo.
Kwa hiyo, na maneno nayo ni eneo la pili. Kuna watu wengine wanasema wazi wazi, mimi bana niko wana naye naona kama niko hapa kwa watoto wangu tu.
Haiwezekani. Mm.
Sasa kauli hizo unapomwambia mwanandoa mwenzio nipo hapa kwa watoto wangu, tafsiri yake mimi sikupendi tena. Sio anakalia.
Anakalia watoto tu.
Sasa unakalia watu hao watu
Mm.
Ishachoka.
hao watoto, unasema ndani unabakia kwa ajili ya watoto.
Mm.
Watoto sio wamekuja baadaye, au sio?
Ndiyo.
Kuna process zimepita wakapatikana watoto, na process yenyewe ni endelevu, hizo utazipata kwa watoto.
Sawa sawa.
Nimetumia lugha kitu kizima, eh?
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo nakusudia kusema, wakati mwingine maneno, matumizi ya maneno. Wakati mwingine mtu mwambie, mimi naona katika wanaume wewe mwanamume bwana, watu tele mimi nataka kunioa mimi huko nje, niko na wewe hiyo nini tu, lakini wewe mimi si hadhi yangu. Wako wanawake wanasema, lakini zama hizi na wanaume nao tuna maneno mabaya mno. Mwanamke gani Mwanamke mchafu, mwanamke hivi. Sasa haya yote yanaonesha kuwa watu wanakosa uvumilivu katika eneo la maneno. Na kwa taarifa zetu, maneno yanauma zaidi. Narejea tena, maneno yanauma.
Yanauma zaidi.
Wakati mwingine unaweza ukaenda kusuluhisha kesi ukapata tabu sana. Mtu akwambia mimi wangu hakuna nilichomkera, au mke wangu hakuna nilichomkera, namuona tu anachangamki, akija kanuna, akija hivi. Sasa siku unawaambia wafunguke, kumbe kuna neno lilizungumzwa zamani sana, pengine mtu anaenda na kutembea nalo na kumwathiri zaidi.
Nalo.
Wewe mtu unamwambia wewe mchafu, huna mvuto wewe, halafu ukategemea pengine ukutane naye katika masuala ya kindoa, sitangia tu zile trauma zake, ina maana huyu mtu mie mchafu, anakaa na mie mchafu, na utampa wasiwasi vile vile. Akikoga atakoga tena, sikaja mwangu anaona mchafu, pengine ulizungumza kwa hasira tu. Kwa hiyo maneno nayo ni eneo la pili. La mwisho, vitendo vinaonyesha kitu kidogo. Mtu hasemi huyo kafunga virago, huyo kenda kwao, unakuja ndani wapi? Niko kwetu, kwani mimi sina wazee? Hakadha. Wakati mwingine punishing, kumwadhibu mtu, kumpiga kwa jambo pengine dogo tu. Vitendo navyo, vitendo wakati mwingine kuandika, mpaka kuandika ile process ya talaka. Vitendo wakati mwingine kumfukuza mtu ndani, hakadha. Na vitendo mara wakati mwingine viko style mbili. Viko vitendo action tupu, viko vitendo vinaambatanishwa na maneno. Kwa hiyo kwa kutizama maeneo hayo, mawazo unayowaza, unachomwazia mwenzio, maneno na vitendo, maeneo hayo mtu ni mepesi sana kujua mwenzangu huyu kwamba ana uvumilivu na mimi au hana uvumilivu na mimi.
Na hii kukosa uvumilivu katika ndoa ni uadilifu au ni tabia kwa wanandoa?
Kukosa yes. Kwanza kukosa, ukisema uadilifu maana yake ni usawa katika kuta, lakini kukosa uadilifu, I mean kukosa uaminifu
Zaidi.
Uvumilivu.
katika ndoa, maana yake watu wengine wanahisi labda udhaifu, si ndio?
Ndiyo.
Kukosa uadilifu, I mean what we say uvumilivu katika ndoa, maana yake si jambo zuri. Narejea tena, unapokosa uvumilivu katika ndoa si ujasiri, si ushujaa, si ujana dume, maana yake ni lugha kali kidogo, ni ujinga, hali kadhalika na ni upumbavu vile vile. Hayo maneno yote ukiyapigia mistari na ukaenda kutazama katika kamusi yanatisha kidogo, lakini tuyatumie. Kwa nini? Kwa sababu na wewe vile vile utakuwa una kasoro zako, una mapungufu yako mengi, na yakianza kuchambuliwa na mwenzio atamaliza asubuhi.
Ndiyo.
Kwa hiyo so kama wewe anakuvumilia, hatuna budi kuvumiliana.
Kuvumiliana.
Kuna baadhi ya mambo ni endelevu, au sio? Na pengine yanakuumiza, basi tumia plan B, mwambie haambiliki, tafuta utaratibu mwingine. Sisi tunawajua washenga wetu, tunawajua wazazi wetu katika michango ya harusi tu, michango ya harusi, jomba, ami, watu kukaa kupanga harusi, lakini kukutana na kujadili changamoto za ndoa za watoto wao, watu hawana muda huo. Leo itangaze harusi nyumbani kwetu, Makunduchi watakuja, Makizimkazi watakuja, nitamtumia nauli mjomba wangu akisiwa Panza atakuja. Watu wanajadili ndoa ya Hassan, si ndio?
Ndio.
Lakini linapotokezea changamoto, hakuna bibi bwana, na tena mzigo huu anakuja kuachiwa mama siku hizi, na watu nawakataza mno wanandoa. Mwanandoa unapopata changamoto ya ndoa, kama kuna watu wanaume na zaidi baba, ami, wajomba, basi hao ndio wanatumika zaidi. Utakapomwambia mama, narejea tena, utakapomwambia mama, na nazungumza hiki upendo tu, mama ameanza kumlea mtoto toka yuko mdogo, na mama wengi watoto wa kike wanafika wakati wanakuwa kama shoga zao. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa kama wewe umepata tatizo, mama huyu ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, siku mbili tu ukimpa matukio, mama anajenga picha, huko kaolewa tu, ashirikiana, anateswa, ananyanyaswa. Kwa hata kama ikitokezea kesi, basi mama yule anabezi upande wa nani? Wa mwanawe.
Wa mtoto wake.
Lakini mara nyingi kama ile kesi anapewa baba au anapewa kina ami na wanaojielewa pia, kwa sababu wakati mwingine hata sie mababa tunavutwa na kina mama na tunashindwa.
Sasa hii inakuwa ni huruma au mapenzi tu kwa mtoto?
Yes, ni maumbile. Kila siku nasema kina mama wako so emotional, watu wa hisia. Na ukiambiwa mtu wa hisia, nazungumza kwenye mapenzi, kwenye ndoa, sio sehemu nyingine. Huko serikalini wanafanya vizuri tu, kwenye ndoa wako so emotional, ni watu wa hisia. Na ukiambiwa mtu wa hisia, manake matumizi ya fikra na akili yanakuwa yako chini, Matumizi ya mihemko na hisia yanakuwa yapo juu.
Juu.
Na ndio maana mtu anaweza akafanya jambo, shoga, na shida mie za 300,000. Shida unayo kweli, lakini mie sina, lakini kuna pesa za mume wangu ukizi, mimi naogopa kuzitoa, nakuletea saa 10. Bibi wewe uniletee. Hey, basi anazitoa maskini, wala jambo azitoe.
Mm.
Hatimaye pesa hazirejeshwi, anakuja kupangia bora nisingempa. Ni maswala hayo, si uzembe, ni mambo ya kimaumbile.
Mm. Mm. Ndio.
Umeniambia vizuri eh?
Sawa.
Maneno mambo ya kinini?
Hekima
Maumbile.
Kimaumbile. Na ndio maana nasema wakati mwingine mwanamume anayelelewa na mama peke yake inakuwa shida hata kudumu katika ndoa, hata maisha yake naenda kihisia.
Mm.
Kwa hiyo akifanyiwa jambo dogo tena mwanamume anakuwa na mood swing, kanuna kutwa. Na ndio maana kuna umuhimu wa mama na baba katika malezi. Baba anaeleza nini? Wiki ijayo niruhusuni nifanye kipindi kinachosema uhusiano baina ya malezi na ndoa zetu. Kila mtu anaweza akajijua, ndio maana mie niko hivi kutokana na malezi yetu, makuzi yetu ndio yanayoathiri ndoa zetu. Kwa hiyo inapotokezea changamoto kama hizo, maana yake mama sio mtu wa mwanzo, baba au hata wanaume wenye hekima na busara zao.
Mm.
Kesi nyingi tunazoenda siku hizi watu wamepata kunipigia simu, maalim, shenda Kizimkazi, shenda Makunduchi, shenda wapi, shenda wapi, kuna matatizo ya kifamilia. Lakini ukitizama mzizi wa makosa yale ni pengine mama peke yake ana watoto tele. Kila mtu anataka mapenzi kwa mama. Sasa hatimaye sasa huyu kamletea fitna huyu, huyu kamletea fitna huyu, huyu kamletea fitna hii, family inakuwa unstable. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, katika utatuzi wa matatizo yetu lazima tutafute watu wenye hekima. Swala la msingi nadhani nimelijibu vizuri eh?
Ndio.
Yes.
Mwalimu Hassan, tumeona kwamba matatizo ndani ya ndoa hapa na pale hayakosi, na huu uvumilivu ambao kwa maelezo yako ama kwa ile darasa lako ni tuambie hapa.
Haya, uvumilivu una stage katika ndoa. Kuna hatua baada ya hatua katika ndoa. Hatua zipi baada ya hatua katika ndoa? Limetokezea tatizo, mnazungumza wenyewe no friendly, kwa hekima. Wakati mwingine kitu kingine nilichogundua tunaposahihishana changamoto mbalimbali za ndoa, si kwamba labda wakati mwingine mwenzio anakuwa mkaidi, lakini ni approach gani unayotumia. Mwanamke unapomkosoa mwanamme, kumuelekeza, halafu ukawa kwa maneno mabaya, mwanamme huyo hata unalomwambia kama zuri halifanyi. Narejea tena, mmeganda wazee, lakini ndio kweli uko hivi. Mwanamme hata kama utamshauri jambo la maslahi yake mwenyewe, mume wangu tuwekee akaunti watoto, mume wangu tumechoka kukodi, kama hutotumia hekima atakuona wewe si lolote, mawazo yako atayapiga na chini.
Na ndo ya maana.
Lakini ya maana kwa approach tu, mwanamume mzima, kipindi chote unafanya kazi, si tumekaa tu humu ndani tumekodi, uzembe, naona aibu, ujinga. Halafu chengine kibaya pia wanaume hawakipendi, ushamwambia ndani, unaenda kwa mamkwe, Muhammad hivi, unaenda kwa majirani, unaenda kwa rafiki zake, mwambieni rafiki yenu awe na akili, awe hapo ndo unamvuruga zaidi mwanamume,
Nenda kusikitikia. Ndio. Hapa ndio si njia sahihi.
zaidi unamvuruga, kwa sababu nyinyi wenyewe mnaweza kulizungumza na kushauriana kwa hekima na mapenzi.
Sawa sawa.
Kwa ninachokusudia kusema hapa, vumilio lina mwisho kweli, lakini pia lina hatua. Kwanza ujitathmini wewe, hivi ninavyovumilia namvumilia mwenzangu, na mimi nina kasoro gani? Pengine wewe unaweza ukamlalamikia huduma mwenzio za kiuchumi ndani, za malezi ya watoto, lakini mdomo wako ukifungua kama karo.
Mm.
Maana yake nini? Mwanamme anapopata maneno makali, hata nguvu za kuchuma anaweza ukaona kaenda kazini asifanye lolote, kwa kakaa na mawazo tu. Si unanielewa vizuri?
Mm.
Motisha ni yetu ya kufanya kazi tunaipata kwa sababu ya mama, watu kina mama huku wanavyotuenga. Natambua uwepo wa wanaume wakorofi, lakini almost hizi kesi zinakuja huko. Wako watu walikuwa tata tu, wamepata watu wa kawaida tu wanawasikiliza wanoni. Na mwanamume mara nyingi unapomshauri katika masuala ya maisha, usimshauri kama wewe ndo mastermind, mshauri kama wewe mjinga fulani tu hivi. Mwangu unaonaje tukijenga mtoto anakuwa kubwa, kama unamtupia tupia tu hivi.
Lakini bwana wewe umefikiri nini maisha haya wewe? Watoto wanakuwa hawa. Muhammad, huu ujinga huu hutampata na hata kuelewa.
Ndio.
Sijui tunaelewana vizuri?
Sasa.
Na ndio maana nikasema asili ya mwanamme, uimara na mapenzi yake ni nidhamu kwa mwanamke, na nidhamu pamoja na namna ya kuzungumza. Jamani, tupo.
Ndio, tupo.
Tupo.
Kwa hiyo ninachokusudia kusema hatua ya mwanzo. Kwa hiyo vumilio lina mwisho. Yako baadhi ya mambo yanafika mabaya. Wako wanaume ni gumu kupindukia, yaani
Mm.
Hanavumilia.
anamuathiri mwanamke emotionally, kihisia. Pamoja nayo wako wanawake wanajitahidi, yaani unazungumza wanajitahidi emotionally, kihisia, wanawaathiri physically, mwili. Mtu ukimwona kakonda na stress nyingi, na wanaathiri hata kitabia. Mtu anakuwa na tabia nzuri mwanzo, lakini kwa makorofi yaloko hayo yapo. Lakini je, kwa kuwa yapo hayo ndio iwe basi? Ndoa lazima watu warudi kwa wazee. Lakini sasa ndoa zimekuwa ngumu zaidi, tunazaa kiholela, idadi kubwa ya watu wanazaliwa bila utaratibu wa ndoa, hamjui baba nani. Sio tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Ndiyo.
Na mama ana watoto wengi, na pengine mtu katoka mbali huku hana hata jamaa. Sasa can you imagine mtu kama huyu kapata tatizo, wapi liende likatatuliwe? Kwa hiyo misingi ya ndoa imara tunaivunja sisi wenyewe sasa kwa kuzaa ovyo ovyo, kiholela holela, kwa kutokuwa na utaratibu mzuri wa malezi. Product yake ni haya yanayotokea. Ndoa hazisimami vizuri, watoto hawapati malezi vizuri, watoto wanadhalilishwa tu ovyo. Idadi kubwa unaosikia wanadhalilisha ndio hivyo, mama peke yake, au kafanya baba wa kambo, au baba hayupo, wanawake wengi, hana muda huo. Product yake ni ndoa zetu, ni malezi yetu. Sasa kwa wale ambao tayari wanahisi kwamba yupo mtu, nendeni lijadilini kwa hekima. Tuache kukaa na madude mengi katika roho yetu. Tuna tabia kukaa na vitu vingi mpaka vinakuwa vikubwa, utatuzi wake unakuwa mgumu. Mtu anakuambia mimi niko miaka 20 katika ndoa hii, raha nimeona mwaka mmoja tu wa ndoa. Tafsiri yake si kweli.
Mm.
Tafsiri yake pengine kulikuwa kuna changamoto huzisemi na unakaa nazo katika. Kwa hiyo vumilio kweli lina mwisho na likizidi ni hatari. Kwa hiyo ikifikia sasa kuathirika kimwili, kiakili, na ukiona kwamba hapa nimegonga ukuta, katika kusevu maisha yako utatumia plan B.
Haya. Haya, Mwalimu Hassan, ili kupata matunda mazuri katika ndoa, ni sahihi kupima uvumilivu wa mwenzio kabla ya ndoa, na upimeje?
Yes, asante sana. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa pre-marriage counseling. Kuna mambo utapoyagundua kwa mwenzio kabla hamjaoana. Si manake uko wapi sasa hivi? Sasa hivi mimi niko sehemu fulani.
Ndo katika ndo mnakuwa mnapimana tabia.
Yes. Yule yeah, uko umeenda kwa wanaume zako tu.
Mm.
Umeenda kwa wanawake zako tu. Mtu kakupiga, ulikuwa wapi? Mtu kakupiga bao, hajakuoa huyo.
Mm.
Kakutukana, hajakuoa huyo. Anakupa maneno mabaya. Watu wengi wanajipa moyo. Nikimuoa huyu atatulia, nawe akinioa huyu lakini ukweli ni kwamba hayo yanazidi simultaneously, sambamba, mara mbili mpaka mara tatu.
Itakuwa sawa. Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano, na ni washauri mno, utakapoona mwenzio hamjaingia katika ndoa, lakini machungu unayatafuna kila siku anakuliza, omba Mungu, e Bwana wewe nipe mtu mwingine.
Mm.
Huyo mtu achana naye kabisa, kwa usalama wa afya yako, kwa usalama wa hisia zako, kwa usalama wa maisha yako.
Mm.
Kama mmo kwenye mfumo, ndo tunaelekezana hapa namna gani twende vizuri.
Ndio sawa.
Na ndio maana kuna ile pre-marriage counseling, ushauri na saha kabla ya ndoa. Mnaulizwa sasa, unapenda nini? Umempenda, umeoa kwa nini? Mimi nimeoa kwa sababu mama kaniambia nioe, na wewe naolewa, shoga zangu wote washaolewa. Hapo hapana utaratibu wa ndoa hapo. Je, shoga zako akiachwa je? Je, siku mamako atakwambia uachwe?
Na wachu.
Uachwe.
Si uliolewa kwa sababu ya mama? Si uliolewa kwa sababu ya shoga?
Ndiyo.
Na mwingine kabla mimi bwana nakodi nyumba, sina uwezo wa nyumba, mnakubaliana sawa sawa, lakini mnaingia kule baada ya mwezi, wapangaji wenyewe tafrani, tununue nyumba yetu, mimi narudi kwetu mpaka ujenge. Si mlikubaliana kabla?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kupimana wanandoa kabla. Na nikisema kupimana, tuelewane vizuri. Viko vitu vingi watu wanapimana kabla ya ndoa ambavyo si vizuri.
Ama si sahihi.
Sina maana hiyo kupimana katika masuala haya, namna gani watu wanaweza kuishi vizuri.
Mm.
Na hakuna kitu kibaya. Sasa hivi tunatafutana kiholela. Mtu kaenda katika mkutano, kaenda katika harusi, kama yule vipi yule mwekundu mwekundu yule mwenye mashavu mashavu, ndio kishapata mchumba.
Namuona.
Mitandaoni siku hizi.
Sasa kwenye mitandao ndo kabisa kajiposti mtu vizuri nani. Na kwanza iko siku tukizungumza changamoto ya mitandao ya kijamii na mustakabali wa taifa tutakuja kuona, lakini mke hatafutwi mitandaoni kwa kisingizio kwamba ndoa zinaandikwa mbinguni. Huko tusende sana, kuna siku yake maalum.
Baadhi katika ndoa kwenye maisha yetu ya kawaida tunaona mwanamme simu yake saa nyingine huficha wakati ya mapaswadi kila kona, lakini kuna siku huja kuteleza yule na mwanandoa mwenziwe akaona kitu ambacho kama ni usaliti. Hii inaonyesha ukosefu wa uaminifu ama vipi?
Hiyo ni ukosefu wa uaminifu kwa kweli, lakini uchunguze vizuri. Siku nyingi nasema, kwanza nawaambia watu mara nyingi tuache tabia ya kuchokolea na simu, kwa sababu naturally binadamu yoyote, awe mwanamke awe mwanamume, ana mambo yake mengi sana, mengi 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 sana.
Ndio.
Pengine huyo ambaye unamuona kwamba yuko stable na analalamika, simu naziona message, naziona nini, pengine mwanamume hutizame, siku utabahatika kuona pengine zako mara mbili, hiyo ipo. Lakini all in all, ifike wakati tunapoingia katika mfumo rasmi wa ndoa, tuseme tena na roho zetu, kwa sababu mwanamke anapoingia katika ndoa, yeye anaamini kwamba huyu ni mwanamume wangu na ni mali yangu, na kwa vile sijajua kama kaoa mke wa pili, maanake hakuna mtu mwingine tena wa kuni overtake.
Yeah. Ndio.
Atakapoona message hizo definitely ataumia, na ataumia kwa sababu atajua tayari unanisaliti.
Saliti.
Kwa hiyo sasa hapa panahitajika nayo hekima, sio umeona message za simu niache. Sasa ukishakuachwa hizo message ndio zitafutika. Hekima nazo zinatakiwa kuhojiana tu, wangu nimekuta message hizi, ndio inakuwaje kuwaje hizi, na pengine message za hatari. Kwa kujituliza, sikiliza maelezo yake, hajakuridhisha nenda step nyingine. Narejea vile vile, kuna wazazi ndio ambao walinzi wa ndoa. Mambo ya kuchukua simu, kulipiga na ukuta haitakusaidia chochote.
Wengi wanaolalamikiwa ni wanaume. Sasa tuambie, kati ya mke na mume, nani anatakiwa awe mvumilivu zaidi?
Asante sana. Uvumilivu unatakiwa wawe nao watu wote. Narejea tena, katika ndoa mke awe mvumilivu na mume awe mvumilivu, ndipo mtakapoenda. Lakini ikiwa mwanamke uvumiliwe wewe tu, kwa sababu watu wengi ukisikia kesi anakuja hapa, nilimdai pesa hichi hajanipa, siku moja nikamwambia nisaidie hivi hajanifanyia, siku moja, yani unatoa malalamiko wewe tu. Je, na wewe haki za mwenzio unazitekeleza? Kwa lugha nyepesi, watu wanatakiwa waweze kufanya nini? Kuvumilia. Ila mwanamke akitaka awe na ndoa smart zaidi, yeye awe mvumilivu twice, mara mbili yake, na awe mvumilivu mara mbili yake, kwa sababu mbalimbali. Mwanamume ana daraja katika dini yetu ya Kiislamu, anaweza kuongeza mke, ambalo hilo ndio linauma zaidi kuliko vitu vyote.
Ndio.
Kwa hiyo kama hajakuwa na kiwango kikubwa cha uvumilivu, ndoa inaweza ikamshinda. Wanaume tuna vijielement vya ukaidi ukaidi tu na mfumo dume tu.
Mnavyo.
Mwanamke hilo alijue, na kama alijue, manake si mtu wa kushindana naye.
Kumbe mnavyo.
Kuna baadhi ya mambo lazima avumilie. Wakati mwingine mwanamume hata kama kosa lake, vile vita tu, bwana wewe hivi, mkabishana mkajibizana, mwanamke atapona hilo anyamaze kimya, amsubiri bwana huyu katulia, ndio amwambie concern yake. Akijibizana hata kama kosa la mwanamume, sio tumeelewana vizuri itakuwa ni ugomvi. Kwa lugha nyepesi, mwanamke anatakiwa awe na uvumilivu zaidi ya juu ya tabia za kimaumbile za mwanamume, lakini na ile uvumilivu kwa mwanamume, lakini ajue uvumilivu wake kiroho pia ni sehemu ya kutengeneza pepo yake. Sisi tunaamini hivyo. Eneo pekee mwanamke ambalo wepesi sana kuweza kutengeneza pepo yake kwa mujibu wa imani ya Kiislamu ni katika sehemu ya ndoa hii. Naam.
Baadhi ya wanandoa katika ndoa huwa wanapokuwa na changamoto mbio anakimbilia nyumbani kwenda kuelezea changamoto yake, lakini hapeleki mafanikio huyo, ye changamoto tu, changamoto tu ndo ano.
Hili ni tatizo. Wanandoa tunapofanyia na mambo mazuri, tunapokwenda huko makwetu, tuwe acknowledge. Kama una kijitabia cha kwamba mimi siwezi kuvumilia, lazima mambo mabaya niseme nyumbani, tengeneza utaratibu huo huo wa mambo mazuri kwenda kuyasema nyumbani.
Ndio.
Siku unapigwa kuku, usiku piga simu. Vipi mama, salama? Tena huku unakula mfupa. Unakula kuku unaitoa mkweo.
Ushafahamu vizuri eh?
Eh.
Ndio.
Siku unodai sare sema.
Mm.
Ukiwa unasema mazuri ya mumeo, siku unopeleka kesi nyumbani, vumilia mwanangu, ndo ndoa.
Mm.
Kwa nini unaambiwa vumilia? Kwa sababu kuna mazuri ushawahi kuyatanguliza.
Nasema ndio.
Ukijenga kwamba huyu mwanamume ana mabaya tu, ukijenga huyu mwanamke ana mabaya tu, hilo ni tatizo. Wewe unakula kila siku, unapikiwa na mkeo, hujatiliwa sumu shekh, unapikiwa vizuri ba. Sasa ujue kwamba hakuna mkamilifu. Lakini hata hivyo, tabia ya kupeleka kesi nyumbani mara kwa mara ni tabia mbaya sana, na zaidi kwa mwanamume. Shekhe, umepewa wewe kiongozi, maana yake ni uongoze na kuweza kumudu mikiki mikiki, ndio kiongozi. Kwa sababu usifikirie umekuwa kiongozi, uongozi ni kitu chepesi chepesi tu. Utakumbana, iko siku mwanamume utapewa mijineno mibaya tu na mwanamke bure bure. Iko siku utapewa maneno ndo utajitizama kwanza, bado mimi mwanamume si mwanamume. Lakini ndo maisha, lazima tuweze tu. Kwa hiyo kesi kupeleka nyumbani si jambo busa, ila uko utaratibu wa kupeleka kesi nyumbani. Yako mambo mengine mabaya ambayo wanaume wanayafanya katika ndoa au mwanamke anayafanya, na ukihisi hayo yana jeopardize, yana endanger, yanahatarisha ndoa ile, basi na si kumwambia kila mtu na kupeleka tatizo nyumbani. Si kila mtu anapewa tatizo, wapime unaowapelekea tatizo. Inawezekana mama yako mzazi, lakini unajua mama huyu mama yangu, lakini hana uvumilivu, atatoka hapa kuja kumtukana mume wangu huyu, atatoka hapa kuja kumtukana mke.
Mm.
Sitaki, simwambii mama. Unamtaka nimwambie nani? Namwambia baba. Na pengine hao wanaume hawapo. Shangazi yangu mmoja ana hekima na dini kidogo, wacha nikamwambie shangazi. Pamoja na kwamba kesi za ndoa first priority watizamwe wanaume, na wanaume wenyewe wenye hekima. Sio unampa kaka yako, kaka mume wangu anatesa, kaka atatoka. Sikiliza shem, kama huyu kakushinda mimi kumlisha naweza kaka, kwa sababu hekima zenyewe ziko ndogo. Kwa hiyo nende nyumbani pale kwa nia nzuri ya kutengeneza, na wanaopewa kesi waone namna gani wanaitatua kesi ile kwa hekima bila kupendelea upande wowote, kwa mustakbal wa ndoa za watoto uko mbele huko inshallah. Hii tunagusia ndoa, lakini kuna package kubwa tutakuja kuzungumza masuala ya family.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.